Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Once again, your boy AlmachiusBoniface Kanyasi kama kawaida. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninakupa taarifa, nakupa uchambuzi na ufafanuzi wa kina ni nini ambacho kinaendelea. Tupo kwenye ulimwengu ambao tunapata taarifa nyingi sana ambazo maybe sio kweli sometimes and sometimes ni uongo, lakini ukipata sehemu ambayo inakupa kitu chenye uhalisia na uchanganuzi na upembuzi yakinifu, kiukweli inakuwa ni sehemu ya kuikamatia namna hii. So leo Young Africans watakuwa wanatua uwanjani mbele ya kikosi cha Fountain Gate masaa machache yajayo. Utakuwa ni mchezo ambao kila mmoja anahitaji kujua Young Africans wataingia vipi mara baada ya siku ya jana kuishuhudia klabu ya Simba Sports Club ikipata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate FC. No, Singida Black Stars. Bao la Fabrice Luamba Ngoma lilitosha kuwapeleka Simba kileleni wakiwa na jumla ya alama 40 kati ya alama 45 ambazo ilibidi wazipate katika mzunguko wa kwanza. Wameshinda game 13, wamesare mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja peke yake. Awama bwana na wazungumzia kwa maana kikosi cha Simba Sports Club wanampa pressure sana Young Africans ambao kwenye game 5-6 za mwanzo tulikuwa tunaiona Young Africans ambayo iko pale juu, lakini after Simba kutake over mwendo umekuwa ni mkubwa sana na unaona namna ambavyo kila game wanazidi kuimprove. So Young Africans wapo under pressure. Pressure ya Young Africans ilianzia wapi? Pressure ya Young Africans ilianzia pale walipofungwa bao 1-0. I think ilikuwa bao 1-0 mbele kikosi cha Azam FC. Kuanzia hapo pressure ya Young Africans ikawa ni kubwa, kila mmoja akaanza kuisema Young Africans, tukaanza kuona sasa mapungufu ambayo Young Africans walionayo. Kila mmoja akaanza kumsema huyu Young Africans bwana, inawezekana tulikuwa tunamsifia lakini ana mapungufu yake mengine. Bad thing ni kwamba tukaanza kushuhudia injury bigi ambazo Young Africans walizipata. Walianza kuwakosa wachezaji wao muhimu kama Clement Mzize, kama Aucho na wachezaji wengine wengi. Hiyo bwana haikuwa nzuri kwa Young Africans. Kama hatujakaa vizuri, Young Africans wakakutana Singida Found, I mean kikosi cha Tabora United, and then Young Africans wakapoteza kwenye mchezo kwa kufungwa mabao 3-1. Kiukweli ilikuwa ni wakati mbaya sana kwa sababu Young Africans walikuwa wamekaa almost miaka 4 pasipo kufungwa mabao matatu na kuendelea, hususan kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Walikuwa na kumbukumbu ya mwisho kufungwa mabao matatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2020 walipofungwa, I think ilikuwa ni Azam FC. So kwa siku za hivi karibuni Young Africans hawakuwa na records nzuri ya Young Africans ya kufungwa bao 3-0. So ile pia ilikuwa ni mbaya sana, na mind you hapo kulikuwa na mchezaji wa Young Africans ambaye walifungwa bao 1-0 by the way na Azam. Kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa na red card kwa maana Ibrahim Bacca. Walikuwa wakosa wachezaji wengi ambao ni wazuri. Kiukweli Young Africans wakapitia wakati mgumu sana. Kama haitoshi, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika Young Africans wakamkaribisha Omdurman, wakafungwa hapa Dar es Salaam. Wakamfuata timu ya MC Alger kule Algeria, Young Africans wakafungwa. Ikawa ni totally collapse. Tukaona kama ni timu ambayo imevunjika. Lakini baadaye Ramovic akaitake team akaanza kuibuild. Nimeshaelezea the way ambavyo ubora wake alionao, utofauti wake yeye pamoja na Miguel Gamondi. Unaweza ukaangalia miongoni mwa video zangu, utaweza kupata hiyo content ambayo inaelezea ubora alionao tofauti na kile ambacho alikuwa nacho Miguel Gamondi. Game ya kwanza anashinda 2-0 mbele ya Namungo FC. Game ya pili anashinda 3-0 kama utakumbuka. Game iliyofuata anashinda game 4-0 na game iliyofuata anashinda 4-0. So unajaribu kuangalia kwenye takriban game 4 amefunga jumla mabao 13. Wakati Miguel Gamondi aliongoza Young Africans kwenye game takriban 10 huko akiwa amefunga mabao 14 peke yake. Unaweza ona kwamba jamaa amejidhatiti. Kwenye mchezo wa Namungo alishinda bao 2, kwenye mchezo wa Mashujaa akashinda bao 3, akatembeza dozi ya 4 kwa maana kwa Tanzania Prisons pamoja na Dodoma Jiji. So kwa ujumla wake tunazungumzia mabao 13. So leo katika mchezo wa leo anaingia vipi? Anakutana na timu ya namna gani? I think hilo ni eneo ambalo kila mmoja anahitaji kusikia pamoja na kupata uchambuzi kidogo ili tuweze kukaa sehemu moja. Wanakutana na timu ambayo kwangu mimi naweza sema sasa hivi imevunjika. Naizungumzia kikosi cha Fountain Gate ambao kwenye michezo mitano iliyopita wameshinda mchezo mmoja peke yake. Na huo mchezo alishinda mbele ya Coastal Union bao 3-2. Hawana clean sheet kwenye hii michezo mitano. Walifungwa 3 na Pamba, wakafungwa 1 na JKT, wakafungwa 2 na Azam, wakafungwa 2 na Namungo FC. So ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka ni timu ambayo inaruhusu kufungika. Kwenye michezo yao 15 waliocheza wamefungwa mabao 27, huku wao wakiwa wamefunga mabao 24. Ukihighlight timu ambazo zimefunga mabao mengi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, unaizungumzia Simba mwenye mabao 31, Young Africans mwenye mabao 27, Azam FC mwenye mabao 25, Singida mwenye mabao, I mean anakuja Fountain mwenye mabao 24, then Singida mwenye mabao 22. So huku nyuma kidogo ilikuwa ni timu ambayo angalau ina uwezo wa kufunga, lakini kwa siku za hivi karibuni unaona kabisa inadoea kwenye eneo la kufunga. Lakini kwenye hii michezo mitatu iliyopita, angalau kwenye michezo mitano, angalau kwenye michezo mitatu wameweza kufunga angalau bao moja. Kwenye mchezo dhidi ya Pamba alifunga bao moja ingawa alipoteza. Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union alifunga mabao matatu. Kwenye mchezo dhidi ya Azam hakufunga, na mchezo dhidi ya Namungo FC angalau alifunga bao moja. Somehow unaiona ni timu ambayo inajaribu kujitengeneza kurudi kwenye, ina score by the way, lakini si kwa kiwango kile. So Ramovic kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi avifanye kama kweli anahitaji kuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Jambo la kwanza ni mahitaji ya mchezo husika. Mahitaji ya mchezo ni kwa maana ni must win game kwa upande wake. Gap iliyopo kati yake pamoja na Simba ni alama 4. So akishinda leo maana yake inaendelea kusalia kama alama 1 na mbio za ubingwa zinaendelea. Kumbuka tutakuwa tunamaliza round ya kwanza. Young Africans atakuwa amedondosha alama 6 kati ya 47 ambazo ilibidi azipate 45, anakuwa amepata 49, huku Simba atakuwa amedondosha alama 5. So utofauti wa Young Africans na Simba utakuwa ni mchezo mmoja tu. Atakayedondosha mchezo mmoja maana amempa mwenzie kuongoza zaidi, ama Simba akidondosha mchezo mmoja atakuwa amempa nafasi Young Africans kuongoza ligi. So mahitaji yanamhitaji Young Africans huu mchezo kushinda. Anashinda vipi? Ni kwanza ni aina ya kikosi ambacho ataondoka nacho. Good news, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepona, lakini atamkosa Yao Yao Kouassi ambaye hata juzi ako train, na Diala ambaye ataendelea kukosekana katika mchezo wa leo. So tunaamini kwamba Abu Twalib Issa Msheri, Shomari Kibwana na Kibabage Shadrack Boka ameanza kurejea, wataangalia ni nani ambaye anaweza kutumika. Dickson Job na Ibrahim Bacca of course ni wachezaji ambao wataenda kutumika. Eneo la katikati sioni kama wakumbadilisha Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas wameendelea kufanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Kwenye eneo la ushambuliaji ninatamani kumuona sana Pacome Zouzoua, Steferic Aziz pamoja Pacome Zouzoua, kwa maana kwenye mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana hivi viungo ni viwili, kwa maana Mudathiri pamoja na Aucho. Juu yao natamani kuona watu watatu. Natamani kumuona Pacome, natamani kumuona Maxim pia, natamani kumuona Mzize. Natamani kumuona leo Aziz Ki akianzia nje. And then tumalize na Prince Mpumelelo Dube. Kwa maana timu itakuwa na uwezo wa kukimbia na kasi yake itakuwa more advanced kuliko namna ambavyo alivyokuwa anacheza. Lakini kwa sababu Mzize alikuwa yuko, I mean Maxim pia alikuwa yuko injured, you never know, inawezekana hajakaa fit 100%. Tutasubiri kuona kama ataweza kuwa fit anaweza kuanza, lakini kama yuko fit maana yake is better huyu mchezaji asicheze ili kuweza kumpa nafasi aendelee kurecover. Mpumelelo Dube kwenye michezo takriban mitatu aliyocheza mpaka sasa amehusika kwenye mabao 7, assist 2 na kufunga mabao 5. Is not easy, na nadhani anaangalia kile kinachoendelea kati yake Ateba na wachezaji wengine ambao wana mabao 6 akina Jean Shalawa pamoja na Elvis Rupia. Kama leo anaweza ku make difference ya kufunga mabao mengi, anaweza kujikuta ame come over, yuko pale juu. Lakini jambo la pili ni mbinu ya mchezo husika. Ninatarajia kuiona Fountain Gate ambao watacheza low block, watakaba sana, watazuia sana wasifungwe mabao mengi. Young Africans lazima awe na alternative ya kufungua huu ukuta au watu ambao watarundikana nyuma kwa wingi. Alternative ni ipi? Ni kupiga pasi penyezo nyingi sana, ni kuruhusu fullbacks wapande, ni kumimina majaro sana, ni kuwalazimisha wafanye makosa. That's why nikatamani Mzize, Maxim pia na Pacome wakianza kwa pamoja hawa watatu, kwa sababu wana skills kubwa sana. Utofauti wa hawa, kwa nini namhitaji Max aanze na Aziz Ki aanzie nje? Ni kwa sababu tu moja. Aziz Ki anapoteza sana mpira.
Anapoteza na si mzuri kwenye kuitafuta. So natamani kuiona Young Africans ambayo itakuwa ni competent kwenye hali zote mbili za mpira miguu, ukiwa na mpira na usipokuwa na mpira. Lakini eneo nyingine ambalo nadhani nimeshaligusia kwenye uchambuzi wangu mwingine ni selection ya wachezaji ambao tayari nimeshaigusa. Kama Young Africans kwenye haya mambo yote watakuwa bora kwa asilimia 60, hii ni game ambayo wanaweza kufunga mabao mengi, wanaweza kufunga mabao 4 na kuendelea, na wakaendelea ku make your difference ambayo Young Africans walikuwa wanahitaji, na wanaweza wakawa na mabao sawasawa na mabao alionayo Simba Sports Club. Watakuwa wanabaki tu kwenye eneo moja, eneo la mabao ya kufungwa pamoja na points ambazo tukimaliza round ya kwanza tutafanya uchambuzi wa kuangalia je, round ya pili watu waingie vipi. But my favorite ni Young Africans wakashinde, na naamini kabisa leo wanaweza wakashinda mabao mengi, hata mabao 5. Naitwa AlmachiusBoniface Kanyasu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante, bye bye.